La mkoa wa Mbeya Mariam Mtunguja ametoa wito kwa maafisa habari na maafisa TEHAMA kuhakikisha wanatumia tovuti za mikoa na halmashauri kupeleka taarifa kwa wananchi kwa wakati. Mtunguja amesema hayo kwenye ufunguzi wa mafunzo ya utumiaji na uendeshaji wa tovuti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Taarifa zaidi na Christopher Filemoni.
Mafunzo hayo ya siku 8 kwa maafisa TEHAMA na maafisa habari kutoka mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa yana lengo la kurahisisha upatikanaji wa taarifa kwa urahisi kupitia tovuti.
Kunatakiwa transparency kwenye shughuli zetu za serikali, watu wajue, sio watu wanakuja, mwandishi wa habari anakuja unakataa na taarifa, hata kumuona unachukia. Lakini hii itatusaidia sana. Kama unataka zile taarifa, anaingia tu kwenye tovuti na ile taarifa yatakuwa ameipata.
James Mtatifikolo ni afisa TEHAMA kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI amesema kuwa mafunzo hayo yanatolewa kwa wataalamu wa TEHAMA na habari nchi nzima.
Kwa kuwa mfumo wa tovuti utasaidia taasisi za serikali ikiwemo mikoa na halmashauri zake, tukaona mafunzo yatolewe nchi nzima, kwa maana mikoa 13 ya P3 na halmashauri zake, lakini pia mikoa ambayo ipo nje ya mradi wa P3 waweze kufaidika na hii system. Lengo kubwa ni taasisi za serikali ziweze kujitangaza au kuonyesha utendaji wake kwa wananchi.
Naye afisa TEHAMA mkoa wa Njombe Injinia Peter Mkumbo na afisa habari halmashauri ya mji Njombe Yasinta Kisima wanasema kuwa mafunzo hayo yatarahisisha utoaji wa taarifa kwa wananchi.
Uwekaji wa tovuti hii una faida nyingi sana katika utoaji wa huduma kwa jamii. Moja ni kwamba utaboresha utoaji wa huduma kwa jamii, lakini mbili, utarahisisha upatikanaji wa taarifa kwa wananchi. Kwa mfano, unakuta kwamba mwananchi alikuwa anahitaji kupata tu just form, anatoka kilomita 200 kwenda ofisini kwa ajili ya kuchukua tu fomu na kuja kuijaza, lakini kupitia tovuti ataingia kwenye tovuti na ataweza kupata kudownload hiyo fomu na kuijaza na kuituma kwenye ofisi husika. Lakini tatu ni kwamba itasaidia kuleta transparent ndani ya ofisi za serikali au taasisi za serikali.
Kwa kweli changamoto zilikuwepo. Kwanza kabisa wataalamu wengi, namaanisha wataalamu wa TEHAMA pamoja na maafisa habari, walikuwa hawajapatiwa mafunzo kuhusiana na tovuti. Kwa hiyo unakuta kwamba wengi walikuwa hawana tovuti, lakini pia hata wale ambao walikuwa nazo walikuwa wanashindwa kuweka taarifa sahihi kutokana na kwamba walikuwa hawana ufahamu wa jinsi ya kuweka zile tovuti. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna masuala ya budget, kwamba tukija kuangalia katika maeneo ya halmashauri pamoja na maeneo ya mikoa walikuwa wanashindwa kutenga budget kuhusiana na masuala ya tovuti. Inawezekana kwamba walikuwa wengi hawaelewi umuhimu wa kuwa na tovuti, kwamba wakati mwingine inarahisisha upatikanaji wa taarifa. Lakini kupitia mafunzo haya natumaini changamoto mbili zitakuwa zimetatuliwa. Kwanza tumepatiwa elimu, na sidhani kwamba kwa kupatiwa elimu hii mtu anaweza tu akaamua basi elimu hii ameipata akae kimya.
Mafunzo hayo yanafadhiliwa na mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma PS3. Christopher Philemon, TBC, Mbeya.